Nam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, wasaa makini kabisa wa kutambua kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa taarifa makini, uchambuzi uliokwenda darsa kidogo, tunakutana hapa wakati huu kuangazia basi kwa undani kabisa ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Sani kubwa ni ya Halotel na Super Bando, lakini pia maji ya kunywa Uhai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Nikufahamishe tu rubani wako kuanzia sasa mpaka tamati ni mimi Hashim Ibwe, tukiwa tunaanzia hapa hapa nyumbani Tanzania, kunako ligi ya vijana ile chini ya miaka 20 kwa maarufu jina la Uhai Cup. Tukianzia hapa, ratiba ya makundi ya michuano ya timu za vijana chini ya miaka 20 Uhai Cup imepangwa hii leo, ambako Yanga ipo kundi moja na Mbeya City na Mbao FC, huku Simba ikiangukia kundi moja na Singida United na Stand United. Hii hapa ni taarifa zaidi juu ya ratiba hiyo.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeendesha mbashara draw ya upangaji ratiba ya michuano ya Kombe la Uhai itakayoanza Juni 9 mwaka huu jijini Dodoma na kushirikisha timu za vijana chini ya umri wa miaka 20 na timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Draw hiyo imefanyika katika studio za Azam TV zilizopo Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga imepangwa kundi moja na Ruvu Shooting, Mbeya City pamoja na Mbao FC. Simba imepangwa kundi B na Singida United, Stand United na Njombe Mji, huku Azam FC ikiwa kundi C sambamba na timu za Mtibwa Sugar, Mwadui FC na Majimaji ya Songea. Kundi D zipo Prisons, Lipuli, Kagera Sugar na Ndanda FC ya Mtwara.
Ya draw ya mashindano ya vijana chini ya miaka 20 kwa maana ya Uhai Cup kwa msimu 2017-18, draw tumeifanya leo makao makuu ya Azam TV, na draw hiyo imehusisha timu za vijana sasa za timu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Senior team zenyewe zimeshamaliza, sasa ni mashindano kwa ajili ya timu za vijana kwa maana timu zile 16 katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mashindano haya yanatarajia kuanza tarehe 9 ya mwezi huu wa Juni na kumalizika tarehe 21 ya mwezi huu wa Juni, na mashindano yatafanyika Dodoma kwa maana ya kwamba yatafanyika katika kituo kimoja na yatafanyika pale UDOM. Na mechi za ufunguzi ni kwamba tarehe 9 Young Africans kutoka kundi A wao watafungua na Ruvu Shooting, wakati Mbeya City wao watafungua na Mbao FC, kwa maana kwamba kwa siku zinachezwa mechi mbili. Mechi ya kwanza inaanza saa 8 za mchana na mechi ya pili inakuwa saa 10 za jioni. Na mechi nyingine katika siku hiyo ya ufunguzi, Azam FC wao kutoka kundi C watafungua mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, na Mwadui FC watafuata baadaye wakiwa wanacheza dhidi ya Majimaji ya Songea.
Kocha kikosi cha vijana cha Simba Musa Hassan Mgosi amesema wao wamejiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika michuano hii.
Kwa upande wangu kama kocha wa Simba, kwa maana maandalizi kama maandalizi tumeyafanya kwa muda mrefu sana, amekaa na hatuna tatizo katika sekta yoyote ile kutokana na uhalisia jinsi ulivyo, kwa maana mashindano vijana kwa namna na kwa nasubiri. Kwa ujio wangu leo hapa ni kuangalia tuko katika draw, tuangalie katika kundi letu tupo nani na nani, tuendelee kujipanga zaidi. Kama unavyojua Simba ni mabingwa watetezi, kwa maana tunafanya kazi kwa ajili ya kile ambacho tumekipata, tuendelee zaidi na zaidi, sio kurudi nyuma tena.
Meneja wa Yanga Hafiz Saleh amesema wao kikosi chao kilikuwa kambini kwa muda kidogo kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo ambayo wameipa umuhimu wa kipekee.
Tumeandaa timu vizuri. Ligi ya Vodacom Premier League imemaliza, lakini vijana wetu walikuwa wanaendelea na mazoezi kujiandaa na hii ya Uhai Cup. Nadhani sisi tunashiriki vizuri, tutashiriki vizuri, tutawapa burudani wa Tanzania na tunaenda kushindana huko Dodoma.
Lipuli FC kutoka Iringa na wenyewe hawakuwa nyuma kuelekea michuano hiyo ya vijana.
Tumejipanga kikamilifu, tunaenda kushindana, hatuendi kushiriki. Tuna uhakika 100% kuchukua ubingwa kwa sababu kikosi changu nakiamini, na waamini wachezaji wangu under 20, na waamini wale vijana, na waamini walimu ambao wamewatrain kwa muda mrefu sana. Kwa tunavyoenda Dodoma hatuendi kushiriki kwenye hili shindano, ila tunaenda kupambana na kurudi na ushindi.
Azam Media kupitia Azam TV itarusha moja kwa moja michuano hiyo ya Uhai Cup ambayo imedhaminiwa na maji ya kunywa ya Uhai kutoka Bakhresa Food Products Limited.
Waswahili wanasema zima swichi, washa swichi. Imemalizika ligi kuu, inakuja ligi ya vijana. Mambo bado yataendelea kuwa vizuri kabisa wakati burudani ya soka ikiwa inaendelea hapo. Simba hii leo mchana imefanikiwa kutinga hatua ya fainali michuano ya Super Cup nchini Kenya baada ya kuifunga Kakamega Homeboys kwa jumla ya penalti 5-4 katika mchezo wa nusu fainali.
Kwenye mtanange huo uliopigwa uwanja wa Afraha uliopo Nakuru kuanzia saa 7:15 mchana, Simba na Kakamega hazikuweza kufungana katika muda wa kawaida, ikalazimu zipigwe penalty ili kupata mshindi wa mchezo huo, ambapo kwa upande wa Simba wachezaji wake wote walipata penalty 5, lakini Kakamega wakakosa penalty moja iliyopaa juu ya lango. Nusu fainali ya pili iliyopigwa jioni, Gor Mahia ya Kenya nayo imetinga fainali ya michuano hiyo baada ya kuifunga Singida United kwa jumla ya mabao 2-0. Fainali ya Super Cup itachezwa Jumapili wiki hii ambako mshindi wake atakwenda England kucheza mchezo wa kirafiki dimbani Goodison Park na Everton. Chama cha soka Zanzibar ZFA kimekiri kupokea barua kujiuzulu kwa rais wake Ravia Idarus Faina jana alasiri. Akithibitisha kupokea barua hiyo, katibu mkuu wa ZFA Mohamed Al Hilal amesema amepokea barua hiyo Jumatano wiki hii, na kutokana na uamuzi huo wa kujiuzulu wa Ravia, nafasi yake kwa sasa inashikiliwa na makamu wa rais ZFA Pemba. Naima Haji ana undani wa taarifa.
Akizungumza na Azam Sports, katibu wa ZFA Mohamed Ali Hilali amesema kitendo cha kujiuzulu kwa baadhi ya viongozi wa chama hicho kumewapa wakati mgumu watendaji kutokana na uamuzi huo kutolewa pasi na kutarajia. Aidha amesema kujiuzulu kwa makamu wa rais wa ZFA Unguja Mzee Zamu Ali kumetokana na Zanzibar kuondolewa katika mashindano ya CECAFA chini ya miaka 17 na kupelekea kupigwa faini ya dola 15,000 kwa kosa la kuorodhesha wachezaji waliozaliwa mwaka 2011, jambo ambalo ZFA walidai kutokuwa na taarifa nalo.
Mzee Zamu alitoa sababu ya under 17 kurudi kwa sababu yeye alisema kwamba alipokea email tarehe 9 mwezi wa 3 ambayo ilompa ufafanuzi wa kuwa aulize umri sahihi, yani age bracket ya wachezaji ambao wanastahiki kucheza under 17.
Baada ya kuongea na katibu huyo, Azam Sports ikawatafuta wadau wa soka visiwani Zanzibar na kuelezea mtazamo wao juu ya kujiuzulu viongozi hao.
Kweli kitendo hichi ni cha kiungwana na kiuzalendo, na kwa mpenda michezo yoyote duniani, hususan unapopewa nyadhifa kama za uongozi wa ZFA, pakatokea jambo ambalo lina dosari kubwa likailetea shida aidha shirikisho ama taifa, basi unapobaini tu kitendo cha ungwana sana, kinachotakiwa kufanyika cha kwanza kabisa kuachia nyadhifa.
Sasa hivi CAF na FIFA washajua kwamba mtu wao kajiuzulu. Hakuna kamati ya muda hapa. Bodi ya ligi, hichi ndio nashukuru Ravia kakiacha kitu kizuri sana. Bodi ya ligi sasa hivi iongeze ligi 8 bora, halafu uende kwenye mambo mengine.
Nakumbuka kwamba tulipata wanachama wa CAF. Wanachama ule tukanyang'anywa kwa hafla. Mpaka hii leo hatujaelezwa sababu za kunyang'anywa, hatujaelezwa chochote. Kama yeye ni rais alikuwa atoke atueleze sababu zilizotokezea mpaka sisi tukanyang'anywa.
Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Bado unafuatilia Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Tafadhali endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Mwamuzi raia wa Kenya Aden Marwa ameondolewa kuchezesha mechi za fainali za kombe la dunia mwaka huu baada ya kupatikana na hatia ya kuchukua rushwa dola 600 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 1.3 za Kitanzania. Marwa ambaye ni mwalimu wa somo la hisabati na kemia katika shule ya sekondari ya Komotobo iliyopo Kuria, Kenya, aliwekewa mtego na mwandishi wa habari za uchunguzi raia wa Ghana Anas Aremeyaw. Picha za video zimemwonyesha Marwa akifanya kitendo hicho katika fainali za kombe la Afrika mwaka huu huko Morocco kati ya Januari na Februari mwaka huu. Waandaji wa kombe la dunia, shirikisho la soka kimataifa duniani FIFA, wamejidhihirisha kuwa Marwa alipokea rushwa hiyo na ili aweze kujipanga kwenye matokeo ya mechi mojawapo ya soka, hivyo imemwondoa. Endapo Marwa angechezesha mechi ya kombe la dunia angelipwa dola 25,000 sawa na milioni 56 kwa Tanzania. Marwa aliyepokea rushwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa waamuzi wasaidizi 10 kutoka Afrika waliochaguliwa kuchezesha mechi za kombe la dunia kwa msimu huu. Kuelekea fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 nchini Tanzania mwaka 2019, mtaalamu wa viwanja kutoka shirikisho la soka Ulaya UEFA Andy Cole ametumwa na CAF kukagua ubora wa sehemu za kuchezea katika viwanja vitakavyotumika kwenye mashindano na vile vya mazoezi. Andy Cole amekagua uwanja wa Taifa na Azam Complex Chamazi na kutoa tathmini yake, na hapo kesho atakagua viwanja vya mazoezi. Huyo hapa Timzo Kalugira.
Ziara ya Andrew Corey ilianzia katika uwanja wa Taifa, ambapo kikubwa zaidi kilichomleta ni kuangalia eneo tu la kuchezea, nikimaanisha pichi, ambapo aliambatana na wakaguzi kutoka katika shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pamoja na meneja wa uwanja huu. Na kikubwa alichoweza kukiangalia ilikuwa ni ubora wa nyasi, umwagiliaji wa maji, eneo la kupiga penalti pamoja na maeneo ya magolini, kuangalia je, mchezaji anavyokuwa hapa anastahili kile kiwanja, anaweza kutani na mpira na mwili ukaruhusu.
Baada ya kukagua sehemu ya kuchezea ya uwanja wa Taifa ambapo ndipo utatumika kwenye mechi za fainali za mwakani za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 pamoja na michezo mingine ya makundi, mtaalamu huyo kutoka shirikisho la soka barani Ulaya Andrew Cole amebainisha mapungufu ya sehemu ya kuchezea pamoja na miundombinu ya kupitisha maji, ambapo ametoa maagizo ya nini kifanyike ili kuweka uwanja huo kwenye ubora unaotakiwa.
I look for the slip. So we're there, 30 foot-pounds, 40 newton meters, and you can see it slipping around, slipping, slipping. But I've still not destroyed the surface. I look for the slip. So we're there, 30 foot-pounds.
Andrew Corey akiambatana na mratibu wa mashindano hayo ya AFCON 2019 wa Tanzania Leslie Liundi akahamia uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo amefanya ukaguzi wa ubora wa sehemu ya kuchezea na kuweka wazi mapungufu ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi.
And for me, it's good the players will be confident to turn and twist, and the studs will go into the rubber. Again, if you don't have enough rubber, the studs won't get in. So, good.
Jamani, mmeelewana vizuri? Mmeelewa vizuri eh? Kwamba kwanza hii ni mashine ya compact kwa ajili ya compact eh? Kwamba ugumu wa kiwanja. Ugumu wa kiwanja huu unaweza kuwa unatofautiana kutokana na maeneo. Pilika pilika iliyokuwepo hapa golini, iliyokuwepo katikati na iliyoko kule iko tofauti. Lakini vile vile ni jukumu letu sisi kuona kwamba imetengenezwa, lazima tui maintain. Ku maintain kwake ni raba. Raba na usafi.
Haya, mambo ya ukaguzi wa viwanja huo ukiwa unaendelea kwa kuelekea kwenye michuano ile ya vijana ambayo itafanyika hapa Tanzania akiwa ni mwenyeji. Mwanamuziki wa Bongo Flava Salum Mohamed maarufu kama Sam wa Ukweli amefariki dunia alfajiri ya kuamkia leo na maziko yanatarajiwa kufanyika kesho Kiwangwa wilayani Bagamoyo mkoani Pwani baada ya swala ya Ijumaa. Mariam Songoro kutoka Pwani yeye ndo anayetuarifu zaidi.
Akatoa
Ni baadhi ya majirani hao, ndugu pamoja na marafiki wamejitokeza nyumbani kwa bibi yake marehemu Salum Mohamed Salim almaarufu kwa jina la Sam wa Ukweli toka katika mtaa wa Kiwanzi ulioko kijiji cha Kiwangwa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Marehemu Salum Mohamed Salim ni mtoto wa kwanza kwenye familia yao. Alizaliwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 1985 kijijini kwao Kiwangwa na amelelewa na bibi yake Bonele Muselem. Azam TV ilifika hadi kijijini kwao na kukutana na ndugu wa marehemu. Hali ilikuwa kama hivi.
Mama, shauri wangu mama, mlezi wanangu mama, andala wanakoadaa mama.
Nikafanya mahojiano na bibi ya marehemu aitwaye Bonele Muselem. Haikuwa rahisi ingawa alielezea.
Ndiye ananilea, ananinunulia nguo, hela za matumizi, kula. Sasa ya mwenzangu kanitupa, niko peke yangu sasa.
Kwa upande wake mdogo wa marehemu Abdul Hussein pamoja na rafiki yake Omar walikuwa na haya ya kusema.
Mara mwisho nilienda kumtembelea kwake nyumbani kwake Ilala. Nilimkuta mtu ana afya yake, sema kidogo alikuwa na afadhali kusikitisha na mwanzo. Nimeenda kumtembelea nimemkuta, lakini nikimuuliza nini kinachokusibu, na mwenyewe akaniambia ni maradhi ya kichwa pamoja na tumbo na mara kwa mara vinamjia.
Haliwezi kufutika pengo hili kwangu mimi, halifutiki tena, sio la miaka hii.
Marehemu Sam wa Ukweli ameacha mke na mtoto mmoja. Mariam Songoro, Azam Sports, Bagamoyo, Pwani.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Kwa niaba ya timu nzima ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani Azam TV, napenda pia kutoa pole kwa wafiwa. Hiyo ndio inatufikisha tamati ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani katika siku hii ya leo. Niwashukuru sana Halotel na Super Bando, lakini pia maji kunywa hai na maji yao na kutoka Bakhresa Food Products Limited ambao wametuweka hapa kwa dakika zote 30. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwa heri.